Tunavaa vazi mpya, vazi la ushindi, vazi la kuinuliwa, vazi la kupaa juu, vazi ya kuhesabu faida, vazi la kuheshimika katika jina la Yesu. Unaweza ukabadilisha historia ya mtu, unaweza ukabadilisha historia ya mtu, unaweza ukabadilisha historia ya kanisa, unaweza ukabadilisha historia ya Bwana. Na tuko hapa usiku wa leo ukabadilisha historia zetu Bwana, katika jina la Yesu. Tuendapo kuketi chini Bwana na kusikia kutoka kwako, wacha Bwana ukanena moja na kila umoja, usipite hata umoja Bwana, wacha ukanene nasi, na ni katika jina la Baba, la Mwana na ushirika wa Roho Mtakatifu. Nyumba ya Bwana iseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Weka mikono yako juu, mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba angalia mahali pazuri ukaketi kwa dakika chache. Angalia mahali uketi na uweze kutulia, nikuambie kila ambacho kitatendeka. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakusalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hajakula sapa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nitumie muda mfupi sana nilete neno litakalotubeba mwaka mzima.
Amen. Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ambalo litatubeba mwaka mzima.
One whole year.
Kwa hivyo hili neno ni muhimu sana, ni muhimu sana, si la kawaida. Wazungu wanaita prophetic word.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini uko tayari, hata mimi niko tayari. Haleluya. Salimia mtu,
Ma, I love you so much.
salimia mtu.
Ma, welcome to the house of the Lord.
Amen. Amen.
You come have my brother.
Amen.
Karibu in the house of the Lord. Yes. So far, so Hello, mom, hapo.
Haleluya. Asa nataka mtu atulie. Usiwe na maneno mengi, nataka mtu atulie. Sitaki maneno mengi sana. Mimi ndo naongea.
Silikuwa ama ndio.
Amen. Imeisha basi. Na ukienda kisirani unatoka nje.
Kisirani kutoka Kisirani.
Sawa sawa. Nataka unipatie wakati mzuri.
Kisirani kutoka.
Nipe wakati mzuri.
Okay.
Sawa?
Okay.
Ndio, nipe wakati mzuri.
Okay.
Amen.
So far so good.
Hallelujah.
Amen.
Uko tayari? Eh?
For now,
Uko tayari? Amen.
So far so good. For now, me, I'm on the other corner. Not there. So, tomorrow.
Amen. Uwe macho sana. Uwe makini sana. Amen. Uwe makini sana iwezekanavyo, usije ukabebwa ukakosa ukajuta kwa miezi 12. Amen. Thank you, Jesus. Wale wanaotutazama kupitia mtandao wetu wa Facebook tunawakaribisha sana. Hapa ni patakatifu pa Sifa Makindu. Tunawakaribisha kwa ibada ya kuvuka mwaka, na wale walio ndani na walio nje, Bwana atawahudumia wote. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni roho, na roho hazuiliwi kupenya popote pale. Roho ana mipaka. Haleluya. Kwa hivyo unaweza ukawa uko hapa na ukakosa. Hakikisha umejiunganisha vizuri. Amen. Thank you, Jesus. Sijui nianze wapi, manake moyo wangu una furaha. Bwana amenihudumia kwanza. Haleluya. Bwana amenihudumia kwanza. Na mimi nataka nifurahi ninapo pia pakulia. Haleluya. Sitakwambia ujumbe kichwa chake, kama vile wahubiri ambao wamebobea vile wanafanya, wanapeana kichwa kwanza. Lakini siku ya leo sitapeana kichwa kwanza, nitapeana mwisho. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo ndio itakubeba. Amen.
Amen.
Nina muda mchache sana. Isaya 54. Isaya 54 mstari wa 2 hadi wa 5. Isaya chapter 54 verse 2 to 5. Sijakwambia usome, mimi ndo nasoma, usinitangulie. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Isaya 54, tunaanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Nitasoma nikitumia Biblia ya Kiswahili na Bwana atatubariki. Biblia ya Kiswahili inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, kwa sababu Muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Ninakushukuru Bwana kwa usomi wa neno lako. Mtumishi wako nasimama tu kama chombo, ukanitumie. Niko tayari kutumika usiku wa leo. Roho Mtakatifu nikalie, nikanene mapenzi yako, nikanene mawasia yako, maana aliyeitwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Bwana, nipe kusema, nipe usemi na utamshi, ufunuo utokao juu na hekima ipitayo fahamu zote za kibinadamu iwe juu yangu, katika jina la Yesu. Walio na masikio waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu cha Isaya 54 mstari wa 2. Bwana ananena na kanisa, ananena na familia, ananena na ndoa, ananena na mtu. Haleluya. Hii sauti Bwana anazungumza na kanisa, na familia, na mtu binafsi. Kwa hivyo huu sio ujumbe wa mtu fulani, huu ni ujumbe wako. Haleluya. Huu ni ujumbe wako. Huu ujumbe unakujia kwako moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako. Haleluya. Bwana anatuma matayarisho. Bwana anakuandaa. Anakuandaa kwa kile kinaenda kufanyika katika maisha yako. Watu wengi wanapewa habari na wanakosa kuitilia maanani. Watu wengi wanapewa habari na wanakosa kuifanyia kazi ile habari. Bwana asifiwe. Watu wengi wanapewa ujumbe na wanakosa kupokea ujumbe. Lakini leo nimekuletea ujumbe wa Bwana. Naomba uwe makini sana, kwa sababu nakuletea ujumbe mpya. Kama vile Mary alipopokea ujumbe wa habari njema kutoka malaika Gabrieli, Mary akaupokea na akaukubali, na kile ambacho kilikuwa kimesemwa kikatokea, kikafanyika. Kwa nini kilifanyika kwa maisha ya Mary? Kwa sababu alipokea ujumbe na akaufanyia kazi, ili ule ujumbe ukamanifest ama ukafanya kazi na ukazaa matunda katika maisha ya Mary. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe ni Mary wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mary wa leo. Kwa hivyo nataka usikie vizuri kile ambacho kitatokea, kile ambacho kitafanyika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo naongea kile ambacho kitafanyika, kile ambacho kitaenda kutokea katika maisha ya mtu. Amen. Na huu ni ujumbe ambao unaleta habari njema. Na ujumbe unasema hivi: panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako na uvikaze vikingi vya hema yako. Kwa nini? Kuna kitu kinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaenda kutokea katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesikia kilio cha watu wengi. Bwana amesikia dua za watu wengi. Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza, Mungu, kwangu utafika lini? Utanitembelea lini? Bwana, kwangu utabisha lini? Bwana Yesu asifiwe. Mlango wangu utabisha lini? Mbona umebisha kwa wengine? Kwangu Bwana utabisha lini? Leo niruhusu nikuletee habari njema. Haleluya.
Bwana amekuwaza. Amen. Bwana amekuwaza. Haleluya. Maombi yako yamemfikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Maombi yako yamemfikia Mungu na ametuma ujumbe. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme hivi, 2024 ni mwaka wako wa kuongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mwaka wako wa kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Na hii imempendeza Mungu kwamba wewe uongezeke.
Amen.
Hii imempendeza Mungu kwamba wewe nawe uwe na ushuhuda.
Amen.
Haleluya. Imempendeza Mungu kanisa lipanuke. Unaambiwa ya kwamba oh, Shilaba, Biblia inasema ya kwamba panua hema yako, moyo wako uwe tayari, panua mahali pako pa kukaa, anza kuwaza makubwa, anza kumwona Mungu akiingilia maisha yako, anza kuona Bwana akisimama upande wako. Inasema ya kwamba panua mahali pako pa kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Panua maeneo yako ya kukaa. Amen. Haleluya. Panua mahali pa hema yako, kwa sababu kuna kitu kinaenda kufanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi nahisi kuna kitu kitafanyika maishani mwako, na kama kuna yote ambaye ataamini hapa, ataenda kuuona mkono wa Bwana. Naona Bwana akiinua watu, naona Bwana akikuwezesha yale maeneo ulishindwa mwaka wa 2023, oh 2024, Bwana atakusaidia, atakushika mkono mahali ambapo ulihesabu hasara. Oh, mwaka ujao utapata faida, utapata faida, utaongezeka, utaongezeka, hema yako itapanuka. Inasema ya kwamba utaongeza kushoto pamoja na kulia, maeneo yako yote unaenda kuongezeka. Naona mtu akiongezeka, kanisa laongezeka, familia yaongezeka, unaenda kuongezeka. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Panua hema yako. Bwana asifiwe. Panua mahali pa hema yako. Ina maana jiandae, jiandae, kuna kitu kinafanyika. Unaambiwa uanze kujiandaa. Kama wewe ni kijana wa kiume na umemngoja Bwana, ni kwa ajili ya kupata jiko. Haleluya! Unaambiwa ujiandae. Haleluya! Anza kujiweka tayari. Hata mama ambaye ni mjamzito huwa akiwa mjamzito huwa anaanza kununua vijitambaa vya unisex. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu Vivyo hivyo siku ya leo Bwana anakuambia ujiandae, andaa mahali pa hema yako, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaenda kuzaliwa katika maisha yako. Yaani uwe tayari, uwe tayari, nasema uwe tayari. 2024 ni mwaka wako wa kuongezeka, ni mwaka wetu wa kuongezeka. Haleluya!
Amen.
Mbona hizi habari upokee jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hii sio porojo. Bwana asifiwe. Hii sio porojo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Huyu anayeongea na wewe ana siku 3 akimeza mate tu na maji. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Panua hema yako. Hizi ni habari ya kile ambacho kitatokea mwaka ujao. Naomba uwe kama Mary alipopokea habari ya kwamba atamzaa mkijana, alisema namtukuza Mungu wangu aliyenitakia hayo. Akapokea zile habari. Mara nyingi watu hutumiwa ujumbe na wasiupokee, hivi hakuna kitu kinazaliwa ndani yao. Kwa nini? Ile mbegu hawakuipokea na iwezi ikazaa kama haiko. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ya kile ambacho kinaenda kutokea katika maisha ya mtu hapa. Haleluya. Naomba leo nielewe, naomba leo niamini. Yaani leo niamini na unielewe ya kwamba 2024 kuna kitu ambacho Bwana anajaribu kuongea na wewe. Kuna kitu ambacho Bwana anaongea na kanisa ya kwamba panua mahali pako. Hapatoshi hapo ulipo, hapatoshi.
Amen.
Haleluya. Hiyo wallet haitoshi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana aliponena nami nilikuwa nabeba wallet, lakini nakumbuka wallet inabeba pesa kidogo, wallet haibebi 100,000, nikaiacha wallet, sasa sina wallet. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Kama uko tayari, piga kelele, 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 kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, wallet haiwezi beba laki, lakini kwa hii hata milioni, hey, hata milioni itabeba kwa jina la Bwana. Maana imeandikwa, panua hema yako, panua hema yako, panua hema yako, jiandae kupokea baraka, jiandae kuheshimishwa, jiandae. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipata ufunuo. Wallet haibebi laki jamani, haiwezi kabeba. Amen. Nikaona hiyo ni limitation. Namna hiyo uonaje? Hii Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nitangaze 2024 ni mwaka wetu wa kupanuka, ni mwaka wetu wa maongezeko, ni mwaka wako wa kumwona Bwana, ni mwaka wako wa kuongeza kila upande. Inasemekana ya kwamba utaenea kushoto, utaenea kulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mwili ni mdhaifu, lakini mtu wa ndani hana nguvu. Haleluya. Mwili ni mdhaifu, lakini mtu wa ndani anawiwa. Anawiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Kwa maana, kwa nini upanue hema zako? Kwa nini? Verse 3. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Yaani nataka niseme hivi, mwaka wa 2024 ni mwaka wa maongezeko, ni mwaka wa maongezeko. Nimekuja na ujumbe wa Bwana, nitangaze maishani mwako kutakuwa na maongezeko, kutakuwa na maongezeko kwa mifugo yako, kwa familia yako, kutakuwa na maongezeko. Natangaza maongezeko kwa shamba lako. Natangaza kutakuwa maongezeko, maana utaenea kushoto na utaenea kulia. Kama ni wewe sema ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako. Hizi ni habari njema, hizi ni habari njema. Haleluya. Sijui kama niko na wana ndani ya nyumba.
Amen.
Sijui kama ndani ya nyumba kuna wana.
Amen.
Maana imeandikwa ya kwamba na wazao wako watamiliki mataifa. Naona watu wakijenga, naona watu wakinunua ploti, naona watu Bwana akiwapa neema ya kutosha. Naomba Bwana akikupa nafasi yako, upewe nafasi yako, upewe maeneo yako. Haleluya. Maana wazao wako wataimiliki taifa,
Amen.
watamiliki nchi.
Amen.
Hata wewe uwe na mahali pako. Haleluya. Kwa sababu wana wako, wazao wako watamiliki nchi.
Amen.
Hata wewe utakuwa na mahali pa kuitwa kwako. Hiyo ploti si yako, hapo umerenti si kwako, lakini Bwana asemaje? Utakuwa na mahali pako wewe, utakuwa na mahali pako. Hey! Natangaza ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa maongezeko. Utaongezeka, utaongeza kulia na kushoto, utaongezeka kwa sababu imempendeza Bwana wewe uongezeke. Haleluya.
Amen.
Wazao wako watamiliki nchi,
Amen.
watamiliki nchi. Haleluya. Watamiliki nchi, watamiliki nchi, watamiliki nchi. Mtu anisaidie na maji pale kwa ofisi yangu. Wazao wako wataimiliki nchi. Haleluya. Wangapi wako tayari? Huu ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Utaishi itazama. Amesema mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Biblia inasema hivi, na wazao wako wataimiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Wazao wako watamiliki nchi, watamiliki nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tayari kudedicate ploti za watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko tayari kudedicate nyumba za watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tayari Kudedicate watoto waliozaliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni mwaka wako wa maongezeko. Mimi niko tayari kushuhudia harusi. Haleluya. Naongea kuhusu maongezeko. Naongea kuhusu maongezeko. Mimi niko tayari tukaombee mahali pa biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tayari nishuhudie ukiingia kwenye kazi nzuri, makaratasi yako uwe uko nayo, uwe hauna, huu ujumbe ni wako, ya kwamba utamiliki kazi, utamiliki kazi, utaenda kumiliki biashara. Haleluya. Natangaza ya kwamba kanisa ni mwaka wetu wa kumiliki nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwaka wa kanisa hili kumiliki uwanja kwa jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Ni mwaka wetu wa kwenda tukafanye maendeleo. Ni mwaka wetu wa kuachiliwa twende. Ni mwaka wetu wa kuachiliwa twende sasa tukaingie kwenye maeneo yetu ya kuinuliwa, maeneo yetu ya heshima, maeneo yetu ambayo yanastahili sifa. Haleluya! Nimekuja na ujumbe unaosema ya kwamba wewe mtu binafsi, 2024 ni mwaka wako wa kuongezeka, kuongezeka. Haleluya. Alafu Mungu alijua ya kwamba huenda usikubali. Verse 4. Kuna watu wanauliza itakuwaje, lakini anasema hivi, usiogope, kwa maana kuna maswali yamejaa kwa akili yako baada ya huu ujumbe, itakuwaje ndio ifikie pale? Sasa majibu yako Mungu ako nayo. Amen.
Amen.
Verse 4 inasema, wewe tulia, wewe usiogope. Amen. Maana hutatayarika wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Yaani hii ni Mungu amesema mwenyewe. Amejua utakuwa na maswali eti ya kwamba itakuwaje, hiyo kazi itatokea wapi, hiyo pesa ya kufanya biashara itatokea wapi? Bwana anajibu ya kwamba wewe usiogope, kwa sababu si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, ni wake mwenyewe, ni Roho wa Bwana atasababisha mambo yafanyike. Ni Mungu mwenyewe ambaye atasababisha. Ataongea na milima, ataongea na watu, ataongea mwenyewe, atasababisha. Unaambiwa ya kwamba usiogope, hutaaibika, hautaaibika, hautafedheheshwa. Wewe lako ni kuamini Bwana. Kama unaamini, sema Bwana naamini. Haleluya. Kwa kuwa sikia, yaani anasema baada ya kuambia usiogope, anakuambia kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako.
Amen.
Wangapi wamepitia aibu? Haleluya, usiogope. Hii ni kweli, kila mtu anaweza pitia aibu. Kwa hivyo usiogope. Lakini anasema basi hao ambao wamepitia aibu ndio watu ambao Mungu anaongea na wao. Anasema ya kwamba, anasema hivi, kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutakumbuka tena.
Amen.
Utasahau ulichopitia, utaona kama ni ndoto, imekuwaje hapa nimefika. Haleluya!
Amen.
Utaona kama ndoto, utaona kama ndoto.
Amen.
Yaani hautaaibika, ya kwamba utasahau aibu.
Uliopitia, aibu uliobandikwa na mashtumu yote uliopitia utayasahau.
Amen.
Naona ni mimi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Litukuzwe jina la Bwana.
Amen.
Kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako pia. Mashtumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Hutayakumbuka tena.
Amen.
Dharau zote mwanadamu alizokufanyia, Bwana anasema ya kwamba hutazikumbuka tena. Kuna mahali Mungu anakuondoa.
Amen.
Kuna mahali Mungu anakutoa. Anakutoa kwenye shimo la utelezi, aisimamishe miguu yako kwenye mwamba.
Amen.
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 Atakusimamisha kwenye mwamba. Mahali penye mwamba hakuna utelezi. Yaani ina maana ya kwamba hautateleza tena kimaisha. Utamuona Bwana atafanya njia pasipo na njia, atakufanyia wepesi, utavuka salama, utauona mkono wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Muda wangu unaenda haraka sana, lakini ruhusu nisome Isaya tena, Isaya 30, Isaya 30 mstari wa 23 na mpaka 25, ndio ujue ni nini kitaendelea kufanyika. Amen. Isaya 30 verse 23 to 25. Niruhusu nisome kwa sababu ya wakati. Anasema hivi: naye atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itastawi na kuzaa tele. Na katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Amen. Ng'ombe pia na wanapunda wailimao nchi watakula chakula kilichokolea, kilichopepetwa kwa ungo na kwa pepeo. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwapo mito na vijito vya maji katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu anafuliza kusema kwamba atafanya maishani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba naye atatoa mvua juu ya mbegu zako. Haleluya. Atatoa mvua juu ya mbegu zako. Ataachilia umande. Wale ambao mmekuwa mkifanya kazi na hamuoni faida, Bwana anasema ya kwamba katika maisha yako ataachilia manyunyu ya mvua, hautakaukiwa. Ataleta mvua ya baraka, hautakaukiwa. Mifuko yako haitakaukiwa. Ataachilia umande umande, utamtukuza Bwana. Kazi yako itakuzalia matunda, biashara yako itakuwa na umande umande, utahesabu faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mifugo yako itazaa mapacha.
Amen.
Iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, utashuhudia mapacha. Imempendeza Bwana, Hata hiyo nyumba ya mbuzi na hiyo nyumba ya ng'ombe, hiyo nyumba ya kuku imempendeza Bwana, ipanuke, iongezeke, uone maongezeko. Hakika nimekuja nitangaze maongezeko, natangaza maongezeko. Nimekuja kwa jina la Bwana nitangaze maongezeko kwa maisha yako. Haleluya! Jamani, natangaza maongezeko. Hallelujah. Hallelujah. Now, this is the word for the year 2024. 2024, it is our year of great expansion.
Amen.
A year of great expansion.
Hallelujah.
Hallelujah. Nikisema 2024, unasema great expansion. Uko tayari? Hii iweze kuingia kwenye moyo wako, hii iweze kukolea kwa moyo wako. Haleluya. Nikisema 2024 unasema kwa sauti a great expansion. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Kizungu. Kiswahili ni maongezeko makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maongezeko makubwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nikisema 2024 unasema great expansion. Amen. Na nikisema mara ya pili 2024 unaongea na Kiswahili maongezeko makubwa. Haleluya. Uko tayari kupokea ujumbe? Uko tayari kupokea ujumbe? Haleluya. 2024. Naona hata wengine hawaongei. Au tuwasaidieje? Au tuwasaidieje? Si riski. Amen.
Amen.
Au tuwasaidieje? Bwana Yesu asifiwe. Hata kufungua kinywa kwako ni biashara. Kufungua kinywa kwako ni nadra. Haleluya. Tunasema 2024 wewe ndio unauma ulimi, bali lazima uongee. Shauri yako. Haleluya.
Amen.
Unajua saa zingine inahuzunisha, lakini si wewe. Mwambie si mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama, simama. Sina wakati mwingi, sina wakati mwingi. Naona masaa jamani, naona masaa, muda wetu unaenda sana. Jina la Yesu, nimekupatia ujumbe. Bwana anasema hivi, panua mahali pa hema yako, mahali pa maongezeko. Yaani jiandae, jiandae. Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika katika maisha yako. Naomba uwe tayari, naomba uwe tayari. Usiingie mwaka na mentality ya 2023. Tumebakisha dakika 15 tuingie 2024. We have only 15 minutes. Ndio maana nimekatisha ujumbe ili uongee kitu na uzame kwenye maombi. Only 15 minutes. Hallelujah.
Amen.
Nataka nikwambie hivi. Sasa huu ndio ule wakati ambao wanasema Wakamba wanasema ya kwamba kabindi kata tunengandaya.
Vituke.
Kwa nini? Huu ni wakati muhimu sana. Hallelujah. We have only 15 minutes to 2024.
Amen.
Kwa hivyo watakiwa uombe kama generator, ukivibrate kama generator. Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo ambayo umepitia 2024, usitamani ya kufuate, usikubali ya kufuate. Kuna aibu tumepitia 2024, hatutakubali tufuate, tutaiacha huko nyuma. Haleluya. Maana tutaomba kama wazimu. Watu ambao wamechoka na hali ya kawaida, watu ambao wamechoka kupanda wavuni.
Amen.
Haleluya. Watu ambao wamechoka Kazi na haoni faida. Mtu kama huyu akiletewa habari njema anazipokea na moyo wa shukrani na